Naona leo kwa raha zenu. Nawaona, naona ndo maisha yetu hayo. Eh. Naona leo sasa. Leo mmeamua kunijazia leo. Naona. Sasa mbona hichi mmekisahau? Eti dada. Vipi? Hichi leo vipi?
Hicho kijiko changu kiliko papa kwenye vyombo.
Kweli na unaona umeweka humu.
Hapana, kilikuwa hapa humu kuna vyombo. Nyinyi wachukua mkwazo wataka ni wezi.
Ah, sasa dada hichi
Hapana. Hicho kijiko changu kilikuwa humu Eh?
Dada.
Kila siku vyombo
Eti dada.
Eh? Siku ya mwisho siku ya
Dada. Basi.
vyombo vyetu hapa kila siku.
Basi.
Haya ndo malipo yako. Haya ndo malipo yako.
Sawa.
Eh, mmezoea nyie.
Ina maana ukuwahi kunipendaga, mimi sikujua yawezekana. Umeuchoka msoto we maidia, kutwa napekwa na ngoko na saka maokoto, nikutunze wewe tu, japo geto majoto, kasimu cha mkopo upeluzi my desire. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh. I cry for love, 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 oh. No, no. Oh, oh, oh. Kamwambie na upenda moyo wake, nampenda yeye, napenda na hisia zake. Maskini ndo nafanya ni mkose, mbeleni baadaye huenda nitakuwa wake. Ameweka kibanzi machoni, moyo napiga kelele, ananijia ndotoni, sawa na kucha bila upele. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima.
Vipi mwanangu? Marahaba, vipi hali? Ehe, vipi? Maana naona hauko ninavyokujua mwanangu.
Mama, huko nilikotoka nimekutana na mkweo.
Mkwe wangu nani?
Si huyu mume wake Danana?
Kafanyaje?
Yaani kumbe ni mbeba taka.
Mbeba taka? Ae, bwana mwanangu acha kunidanganya bwana. Hemu nieleweshe maana sijakuelewa hata kidogo.
Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Unajua mimi kilichoniponda ni nini? Mimi nimepita. Kupita nikakuta wanagombana. Yaani kuna mama ntilie mmoja alikuwa kamkunja. Naona hivi niachie, niachie, niachie. Kufika pale ni shemeji yao. Ameshika taka huku, ni mchafu ti.
Kwa hiyo walikuwa wanatuigizia, si ndio? Yaani kuja kote kule wamevaa vizuri, wanapendeza, kuja kumuoa mwanangu, kwa hiyo wanatuigizia.
Yaani mama, mimi mpaka nashindwa la kuongea.
Sasa sikiliza mwanangu. Kama kweli mzoa taka, hiyo ndoa mimi naivunja.
Sasa mama, wewe utaivunja vipi ndoa na wakati ushakula mali ya watu na ndio ushamuozesha?
Nasemaje? Mimi si ndio mama na mimi si ndio mzazi? Hawezi kuniigizia hivyo. Ndoa nitaivunja.
Mama, nyinyi mnanichanganya.
Ni bwana ule mkate ndio utamani.
Sasa wewe huyo ile njaa. Ndio maana mimi nakwambia tulege mapema. Lakini sasa wewe mpaka nifike nyumbani mpaka sasa unaanza kutamani mikate kwenye majalala jamani.
Njaa hizi. Sasa
Habit.
mimi
Ah, njoo nyongo mkaliaini. Njoo mume wako nimefika.
Wow, kipenzi changu.
Mambo ya dagaa leo.
Naona.
Leo mambo ya dagaa leo. Leo tunapumzika.
wewe Safi shemeji.
Safi kwema.
Safi kwema.
Mko poa?
Safi.
Vipi kazi jamani?
Ah, salama.
Mke wangu leo ukigusa imo.
Leo naona mapema.
Yaani kila nyumba ukigonga ngengenge taka taka imo. Yaani mambo ni kwa kazi yani mwele mwele yani. Yaani mimi nitapiga kila nzenza.
Ndio unafanya? Ndio.
Hakuna. Basi basi Habiti wewe nawe.
Nakuja.
Karibu ndugu yangu. Karibu tupate chochote kwanza.
Asante sana ndugu yangu. Hamna nawahi. Unajua mimi pia nataka nimpelekee mama kule namna gani kidogo.
Sawa. Sawa ndugu yangu.
Kwa hiyo utakoniambia rafiki yangu wewe mke wako ndio ndivyo hivi alivyo kila siku.
Ah, unajua mwanamke akikupenda chochote hiyo yuko radhi. Yaani hata kumwambia bwana wewe, hebu nigee moyo wako mimi nikae nao mimi, wewe usiwe na moyo aka.
Kwa hata ukimpa vitembele. Yaani kweli.
Anaridhika, anaridhika sababu ananipenda.
Kweli.
Yaani mimi afu unapomuona hivi, yaani yuko hivi hivi. Nikiamka mimi nimechoka leo mwili unaniuma, ananiimbia taarabu na kuja kubeba taka. Unaona? Yaani ananifariji kiukweli. Kiukweli mimi nampenda mke wangu.
Basi sawa, mimi naomba uniitie nimwage.
Habit ataka kuage shemeji yako.
Shemeji.
Shemeji. Mimi naenda bwana shemeji.
Sawa. Mimi ndo naandaa shemeji.
Haina shida shemeji.
Kweli?
Mimi nimemwambia asubiri
Siku nyingine.
Haya.
msosi, lakini mwenzangu ana uharaka.
Siku nyingine. Na mimi hapa nawaisha vinani hivi kidogo kwa mwenzangu vile.
Sawa.
Basi sawa.
Basi haya ndugu yangu. Kesho bwana.
Wewe sasa kesho.
Haya.
Sawa eh?
Ah, mimi naenda kuchuliwa chuliwa. Wewe mimi sikutoi ndugu yangu.
Haya bwana, haya.
Bwana.
Kesho bwana.
Naenda kuchuliwa chuliwa kidogo.
Haya, haya.
Haya. Nachuliwa chuliwa.
Haya.
Vipi na wewe tena asubuhi subuhi, maana umekuja mikono mitupu, mchafu, dela hili limekunjamana, sijui ulikuwa umelilalia hili. Mtoto mchafu wewe.
Lakini mama, nimekuja kukusalimia tu.
Mwanangu wewe hujielewi hata. Hivi mwanamume yule mzoataka atakupa nini? Kila siku anakufubaza. Hebu mwangalie mwenzako kwanza alivyo. Mwanangu muda wote mchafu, hueleweki. Mwanangu nimekuzaa mzuri. Hebu funguka ufahamu wako wewe.
Mama, kumbuka mimi ni mwanao. Unaniita mchafu mama?
Bwana wewe, mwache aseme, umezidi na wewe. Yaani huko kote mitaani unatutia aibu. Yaani ni wewe tu, mimi mpaka muda mwingine najisikia aibu hata kujitambulisha kama dadangu bwana. Ah.
Emi.
Yaani sikiliza, dawa ikuingie. Sijui umenielewa. Huyo mme wako simpendi. Yaani hata nikutana naye njiani namuona sijui kama kitu gani. Kwanza akivaa julikani, miguu inamkataa mwilini, misuruali utafikiri sijui anaiokota wapi. Jana basi nini?
Mama basi.
Basi nini? Sikiliza nikwambie. Yule mwanaume mwanangu hatakusaidia chochote. Wanawake wenzio wote sasa hivi, wasichana wenzio kama wewe wanaangalia watu wenye pesa, wenye sasampa mama. Wewe unakaaje kama zee alionekana sijui zee, sijui jitu la miaka mingapi, anakuzidi hata mdogo wako hapa. Hebu mwangalie mwenzio alivyopendeza.
Lakini mama, kumbuka maisha ni kama bahari. Kuna kupwa na kujaa. Ipo siku mume wangu atafanikiwa. Yaani ndio ungekuwa mtu wa kwanza kunitia moyo. Lakini ndio kwanza ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunivunja moyo. Mama, kweli.
Mwanangu, majibu unayo mwenyewe. Wewe mtoto mzuri. Yaani sikupata shida kwenye kukuzaa. Sura unayo, mwanangu unavutia. Shepu unayo. Unaenda kujiweka kwa lizowataka lile kwa kitu gani hasa mwanangu unajifedhehesha? Wenzio
Yaani kila siku nikija hapa ni maneno ni maneno mpaka nachoka sasa.
na uchoke hivyo hivyo. Na uende. Jana umegani lalieleweki.
Kwanza mume.
Boss kubwa.
Niambie ndugu yangu.
Naona umepoa.
Mara moja moja tunakuwa tunakuja kupumzisha ubongo kidogo.
Kweli maisha yanatofautiana rafiki. Unajua kali hili.
Alafu mimi naye tunapishana ndugu yangu. Nikiwa nyumbani hauji. Nikitoka na bwana alikuja bwana.
Bwana nimepita sehemu zote kule kwako kote nimepita, nishachukua kila kitu. Kwa kama kutoka na mazingira kidogo.
Ni ya siku mbili eh?
Bwana.
Haya basi ngoja. Shika hii.
Umepoa.
Hiyo ya siku 4 basi.
Ndio maana nakupenda. Nakupendaga hapo tu rafiki yangu.
Basi haina shida. Karibu bwana tupate kidogo.
Asante sana. Mimi bwana ngoja niwaika ugali.
Ah ah.
Tumbo litauma, sio mambo yangu haya. Oya, hivyo bwana.
Haya.
Haya. Za hapa.
Nzuri.
Yaani katika siku ambayo nimechoka. Leo nimechoka. Na kilichonivuruga zaidi yani nipo pale kijiweni kuna jamaa anakuja anaulizia maji. Yaani kaona kabisa matoroli hayana madumu na pesa tunafanya kazi za taka lakini anaulizia maji. Unajua kanivuruga. Sasa sio mbaya mtu wangu, nimepata kidogo hapo. Fanya mazingira hapo. Tupate kula hapo. Sawa. Umesikia mke wangu?
Eh?
Vipi?
Safi tu.
Nimekuletea kidogo ufanye mazingira upate kula ni wahi kule. Si unajua maisha zenyewe za kupigana bao. Ukichelewa tu watu wanakupangua. Sawa? Hapo fanya mazingira hapo. Tupate kula hapo. Tuwai tena kule kazini. Mambo mengine vipi lakini? Wewe nani? Vipi? Mimi naongea na wewe.
Nimekwambia niko sawa.
Basi sawa mke wangu, changamka. Si unajua maisha yetu haya. Changamka basi, tufanye mazingira hapo. Tupate kuokoa muda. Nani mke wangu? Mbona hivyo?
Nimekwambia niko sawa, kwani shida nini? Mbona unielewi?
Eh?
Ehe, mke wangu nataka nikuimbie taarabu, nikuimbie nini?
Mnazi.
Nataka mnazi.
Eh, mimi nataka mnazi.
Wewe ngoja niweke sauti.
Ah.
Anaweka sauti vizuri.
Haya.
Mnazi we hauna makarara, mnazi we. Mnazi we hauna
Ah, basi sitaki mnazi. Nataka taarabu. Niambie taarabu eh.
taarabu. Ah.
Ah, no.
Ni kwa taarabu ndo sifai noma. Ah.
Hatari, tuende kazi.
Sikiliza hiyo. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka.
Ah ah.
Wow.
Hapo hapo. Huo mchuma sijakaa mimi.
Sio mchuma wewe.
Ah, maana mpango sikuelewi.
Wewe sultani,
Hamna.
Sitaki.
sultani.
Ah. Bwana
Shemeji huyo.
Leo na sisi zamu yetu kunyoosha viuno.
umeona?
Ah, shemeji.
Shemeji vipi lakini ndugu yangu?
Karibu shemeji.
Safi kwema.
Karibu ndugu yangu.
Mbona huko?
Vipi ndugu yangu?
Safi, mbona mdogo hujaja?
Yule bwana ana kazi, yani kazi haziishi. Kila siku kazi.
Bize.
Bize. Sasa mimi nikaona ninyoshe nyoshe ugoko kidogo, maana si unajua kila siku tunatembea haipumziki.
Ah bwana ndugu yangu.
Shemeji, kama moja kunyosha.
Ya mtungini miji baridi baridi.
Sawa.
Ndugu yangu karibu.
Asante. Hivi ndugu yangu, mkeo ndivyo unavyoishi naye kila siku hivi?
Ndio maisha tunaishi mke wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi na mke wangu kiukweli tunapendana. Alafu sio mke wangu, hata familia ya kwao. Namshukuru Mungu, niseme unafiki jamani. Wananipenda kabisa yani ndugu yangu.
Sawa. Basi jambo la kumshukuru Mungu hilo.
Yaani kwa hiyo
Umesikia? Hayo ndugu yangu nafanya.
na kwa sote, si hata wewe bwana.
Kweli.
Kwa sote.
Karibu shemeji yangu.
Aya shemeji, asante.
Mangu. Mimi naingia ndani hapa chakula.
Basi sawa mke wangu, sawa. Haya.
Jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo bwana, ndio hivi.
Hivi ile hela ulipitia?
Wale mama yule alisema kesho.
Ah, ni kweli hesabu ya kesho eh?
Tuunganishe tu kesho.
Basi huyu si kama ndimu nime.
Naona sasa mazoezi amepamba. Vipi? Eh?
Safi.
Mbona hujala mpaka saa hizi? Ulikuwa unasubiri mimi nini? Eti.
Siwezi kusubiri wewe mtu mzima.
Yeah. Basi sawa, lakini pia mbona hujala una chakula pale? Kipo vile vile.
Kula wewe mwenye amani ya moyo. Sili kwa sababu sihisi njaa, na wala silali kwa sababu sihisi usingizi.
Basi sawa. Basi lete chakula tu mke wangu.
Ah. Wewe dada vipi? Sasa uone hapa kama mimi niko napita.
Samahani kakaangu.
Samahani ya nini? Acheni dharau bwana. Au kwa sababu acha.
Samahani.
Au kwa sababu sisi ndio takataka. Alafu nyinyi ndio mnawashawishi wake zetu sisi watu wache. Acha dharau. Acha. Acha. Alafu mimi sipendi dharau unajua. Hizi kazi kama kazi zingine. Kwa nini mnawadharau wazowataka?
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa huoni mimi nilipokuwa napita hapo, ulikuwa huoni au? Mimi dharau sipendi. Kwa nini mnatudharau? Kwa nini mnatudharau? Kwa nini?
Samahani kaka.
Mimi thamani yako inanisaidia kitu gani sasa unavyoona hapa wewe? Hayo thamani yako mimi inanisaidia kitu gani hapa? Ukishajipata mnalinga mnatu. Acha. Ai, tena acha. Eh. Samahani, samahani. Mimi sitaki dharau. Hii kazi yangu mimi sio yako, wewe una kazi yako. Na maisha yako kwenu sio maisha mazuri hayo, hata sisi pia.
No, no. Oh, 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 oh. Kamwambie na upenda moyo wake, nampenda yeye, napenda na hisia zake. Maskini ndo nafanya ni mkose, mbeleni baadaye huenda nitakuwa wake. Ameweka kibanzi machoni, moyo napiga kelele, ananijia ndotoni, sawa na kucha bila upele. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh. I cry for love,